Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu kwenye ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Moja kwa moja tunaingia katika akaunti ya Twaha Mwaipaja ambapo ameweza kuiweka posti ya John Heche, ambapo John Heche ameweza kufunguka mambo mazito kupitia sakata linaloendelea kati ya Tundu Lissu pamoja na Mbowe. Yes, tunajua kwamba Tundu Lissu na Mbowe wote wawili wanawania nafasi ya uwenyekiti Chadema, huku Freeman Mbowe akiwa anatetea nafasi yake. Tunajua kwamba Freeman Mbowe ndio mwenyekiti wa chama Chadema Taifa, lakini Tundu Lissu ni makamu mwenyekiti wa chama Chadema Bara. So anajaribu kuchukua nafasi ambaye mwenyekiti wake ambayo mpaka sasa bado anaimiliki. So tutegemee kuona mambo mengi sana kati ya Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe kuelekea katika uchaguzi mkuu wa ndani ya chama cha Chadema. So nataka nikusomee kile moja kwa moja ambacho John Heche ameweza kukiandika katika mtandao wake wa X katika akaunti yake. Alianza kuandika hivi: tuna taasisi ya kuilinda, tuna nchi ya kuitetea, tuna Watanzania wa kupigania. Chadema ikifa madhara yake ni makubwa mno kwa nchi yetu. Lissu sio mwongo, ni mkweli, mwadilifu na muwazi. Kifupi hapa John Heche huenda ni timu Tundu Lissu, ndio maana ameweza kuandika maneno ambayo kinamna fulani yamekuwa yanambeba Tundu Lissu kwamba Tundu Lissu sio muongo, siku zote anakuwa ni mkweli, lakini pia ni mwadilifu. Cha tatu pia ni muwazi. So ingependeza wanachadema wangeweza kumuunga mkono. Hayo ni maneno ambayo John Heche ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya mtandao wa X. So maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli. Nataka nikusomee maoni mawili matatu hapa, namna gani watu wameweza kutoa kutokana na mtazamo wa John Heche ambaye aliweza kuandika katika mtandao wa X. Moja kwa moja, na mtu wa kwanza hapa namuona anaitwa Majima, wameandika hii itakufa kwa sababu ya uzembe wa viongozi wetu na ulafi wa madaraka. Mbowe akirudia narudisha kadi ya chama na sitoiamini tena Chadema. Lakini mwingine kaja kaandika hivi, haya ni maoni yake ya mheshimiwa na ukweli utabaki kwamba Lissu hawezi kuongoza chama. Mwingine kaja kaandika haha, maslahi mapana ya Lissu au taifa. Lakini mwingine akasema, akaweka emoji 4 za kucheka haha, akaweka wewe, akaweka emoji 3 za kupiga makofi. Mwingine hapa namuona ameweka kopa la love hapa na makofi mengi kidogo. Mwingine namuona hapa ameandika ni kweli, ni ukweli mtupu kwa sasa, kama Lissu akishinda basi ni ushindi wa Watanzania wote. Lakini mwingine kaandika Lissu uongo mwingi. Mwingine kaja kaandika uishi maisha marefu tata Cheche Heche. Mwingine kaandika well done commander, simple and clear. Mwingine akaja kaandika Mwaipaya, nakupa ujumbe huu, waambie viongozi wa Chadema we. Mwingine akaja kaandika wapenda kweli, wapenda kweli na haki always, atupindishi, tunasimama na Lissu. Mwingine akaja kaandika nimefarijika sana hadi machozi yamenitoka kutokana na hii kauli ya Mula Heche. Mwingine kaja kaandika Lissu for life. Mwingine kaja kaandika mwamba kabisa huyu. Mwingine anko ameandika hao ndio viongozi waliobaki na upinzani. Wilson ameandika nimeumia sana kuona viongozi wetu wanaandamiza, wanarushiana vijembe, kejeli, matusi na dharau. Wakati huo ndio wakati huu ambao Watanzania wengi wao wanafuatilia sana uchaguzi huo wa Chadema. Ninashauri tu hivi, wakicheza na matamshi yao watajimaliza wao kisiasa, ila Chadema kama taasisi itabaki hivyo. Mwingine kaja kaandika Heche amechanganyikiwa. Mwingine kaja kaandika nyukaneni, mkimaliza mtaanza kunadi sera zenu. Mwingine akasema hata wewe Mwaipaya najua uko na Lissu, fikra zako na zile zinaendana, njoo mbele na sema ukweli, unamuunga mkono nani? Mwingine akaja akasema kitaa kwa sasa kuna mhitaji Lissu kuliko kitu chochote. Mwingine kaja kaandika wakahamishie chama chao na hisi, wakahamishie chama chao, wakaanzishe chama chao na hisi watafanikiwa zaidi, maana huku lazima washindwe mapema mno. Mbowe ataendelea kuwa mwenyekiti bila shaka yoyote, na kama kweli watakuwa na nia thabiti, basi wasihame chama, wabaki hapo hapo. Ndiyo nitajua kuwa walikuwa na nia dhati, ila kweli ni kwamba bado Lissu hana uwezo wa kuongoza chama. Mwingine akaandika strong boys, akamtagi hapo Heche. Lakini mwingine akasema twende na Lissu. Mwingine akasema mimi sio mwanachama wa chama chochote, ila namuunga na muumini wa demokrasia. Kitu pekee naweza kusema Chadema kina level fulani, mnashindwa kuonesha maturity yenu kwenye siasa. Nseme tu mnaharibu na kubomoa chama nyie wenyewe. Kuna namna mlipaswa kunyamaza haya mambo ya kiuchaguzi ndani ya umma wasijue. Itoshe kusema kuwa mna safari ndefu ya kuendelea kujifunza. Kushika dola sio swala la mzaha. Mzaha inahitaji maturity kubwa ya kidemokrasia na kuwin umma. Mwingine akasema Mr. Lissu ndiyo habari ya mjini, akaweka emoji nyingi za moto. Lakini mwingine akaja akasema hivi, sawa na maoni yake, sawa nina maoni yake, ila katika uwenyekiti atuambie ana msukumo wa nani nyuma yake. Naomba wapiga kura wenu msichague Mbowe mitano tena Lissu, wakati ikifika naye atakuwa mwenyekiti wenu, hapana shaka. Mwingine akaja akasema vitasa. Mwingine akaja akaandika to be honest, mkuu wenu atakiwa apumzike, mkuu wenu atakiwa apumzike, aachie madaraka kwa amani na upendo, ili tuendelee kuwa na imani na chama chetu pendwa. Wanasema TAL hafai hata siwaelewi kabisa, maana haileti maana kusema kuwa hafai always, as long as alikuwa mwenyekiti. We need TAL na Mungu akipendeza wanachama tuombe John Heche awe makamu ili chama kiendane na kiepukane na hizi dharau za kijana. So mwingine akaja akasema hivi, ambaye sio mwadilifu ni nani? Lakini mwingine akaja akasema, hapa alikuwa na hoji kidogo maandishi ya John Heche. Mwingine akaja akasema hivi, anachosema Heche ndicho nachokiamini. Lakini mwingine akasema Lissu, Heche, Lema, kwa ujanja wenu wote na muunga mkono mtu ambaye hatashinda ndani ya Chadema. Kwa nini msianzishe chama chenu? Lakini mwingine akasema hivi, yani hawa ndo wenyekiti, hawa wenyekiti na makamu wake sasa wasiokuwa na tabia ya Mseveni ban. Mwingine akasema haha. Mwingine akasema Mbowe mitano tena. Mwingine akaweka emoji za moto. Hayo ndiyo maoni ambayo yameweza kutolewa katika ukurasa rasmi wa John Mwaipaya.